Imeelezwa kuwa shida ya matatizo ya ugonjwa wa macho nchini inaongezeka siku hadi siku kutokana na mifumo ya maisha, hivyo wananchi kushauriwa kuangalia jinsi ya kubadili mifumo hiyo. Hayo yameelezwa na daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Joachim Kilemile, muda mfupi kabla ya kuanza kutibu wagonjwa waliojitokeza Oktoba 14 hospitali ya wilaya Handeni kwenye uzinduzi wa uchunguzi wa ugonjwa wa macho na upasuaji wa mtoto wa jicho.
Matatizo ya macho kwa kweli inaongezeka na mengi ni kwa sababu ya mfumo ni mfumo wa maisha ambao tunaishi. Magonjwa mengi hasa ya macho ambayo yanachangia pia na mfumo wa maisha, na magonjwa mengine ambayo yanatokana na allergy, mazingira yanaongezeka pia tunayaona, lakini mtoto wa jicho ambao hawa ni wengi, na hii ni kwa sababu kimaumbile, kadiri umri unavyoongezeka ni rahisi sana kile kioo kuota ukungu.
Akizindua kampeni hiyo, mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amesema gharama za mgonjwa mmoja kuhudumiwa ili kupata tiba ya ugonjwa wa macho ni zaidi ya shilingi 400,000, hivyo kitendo cha huduma kusogezwa karibu na wananchi kitapunguza gharama hizo.
Kitengo cha macho au matibabu ya macho kwa kweli ukiangalia haipo sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maanake ni kwamba mwananchi anajigharamia katika huduma hii ya macho. Wale watakaopata operation tukifanya assumption kwamba wanaweza wakawa hata 200. Kwa hiyo ukichukua 400,000 mara 200 tunazungumzia habari ya milioni 80. Kipekee niwapongeze The Eye Mobile Foundation kwa kuona changamoto hii ya huduma ya macho.
Mratibu wa macho hospitali ya wilaya Handeni Happiness Mbwambo amesema bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa daktari na eneo la kutosha kwa ajili ya kutolea huduma kwa wagonjwa wa macho.
Hospitali ya wilaya ya Handeni kitengo cha macho kinakabiliwa na changamoto mahususi kama ifuatavyo: kukosekana kwa vifaa tiba vya kutosha kupimia macho, kukosekana kwa eneo kubwa la kutoa huduma za macho. Tatizo la macho bado halijaisha kwa wananchi wetu. Ili kuweza kuzuia upofu na hatimaye kuondoa utegemezi ambao sio wa lazima kwenye familia zetu na taifa kwa ujumla.
Baadhi ya wazee wameishukuru serikali kwa kuitumia siku ya kumbukumbu ya miaka 22 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwapatia huduma ya tiba ya macho.
Mwalimu Nyerere tunamkumbuka kwa sababu ya huduma kwa wananchi, kwa ajili ya kuwasaidia watu mambo ya huduma za bure. Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda sana swala hilo.
Mambo haya yaendelee vizuri kwa huduma ya Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere, kwa huduma yake ambapo aliyo tuachia. Kwa hiyo tunashukuru, inatusaidia.
Ndani ya miaka mitatu, jumla ya wagonjwa 2070 wilayani Handeni wamejitokeza kupata tiba ya macho katika hospitali ya wilaya. Kutoka hapa hospitali ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.